Kwa sasa.
Lakini jaribu kushusha kama hivi kidogo ili niweze. At least wazo langu kidogo limenipa matumaini.
Kweli.
Hata kama itaandika positive, lakini itakuwa tofauti yake, itakuwa wiki. Itakuwa wiki sana. Inabidi kutengeneza hii kuiandaa tu ili tuweze kutoka hapa, inabidi ichukue wiki nzima.
Kuiandaa. Okay.
So nimefanya mara mbili ya vipimo, ndio jibu hili linalotokea. Inabidi tuende mpaka dakika 15 tupate uasilia wa kipimo chenyewe kinasemaje. So dakika 3 tena au 5.
Unakuwa umepata suluhisho la O.
Alafu ni wewe tu, najua ni wewe uko ngapi? Mko wawili. Kuna huyu namba 3, ndio maana nimeweka hii alama hii.
Okay.
Kwa mfano leo kwa watu kama 10 na ngapi hivi. Kwa kitendawili hapa ni nafikiri ni wawili. Sasa hii ndio maana nikaona hapana, kwa sababu watu wote, kuna mama mmoja kutoka Dodoma na wewe, katika watu wote nilikuwa nafikiria sasa, sema hawa wawili wakifika NASA nitakuwa nimetoboa kwa 90%. Sasa yule yeye alikuwa akafika, akaja na mmewe, kawa wewe ndio nilikuwa na hapana, bora usubiri.
Ah, yule mama yule.
Mstari wake ulikuwa too much.
Yule sometimes doctor, na wewe pia inakutisha ukiona mtu ametumia muda mrefu.
Ya, yule lazima initishie. Alafu sasa yule moyo wake anao mume.
Okay.
Yaani mume ndo ana moyo wa kumtia nguvu. Yaani ni mrahisi moyo wake kuvunjika.
Kuvunjika. Okay, sawa.
Sasa anavyoona kipimo chake hakiendi vizuri, alafu inakuwa ngumu kwa sababu mume mzima, mke mgonjwa.
Bado.
Sasa hiyo ndio inamnyong'onyesha sana.
Unajua wanawake ni wepesi kushare. Ukikaa nao pale wanakuambia, na yule mama yuko anachukulia in a very positive way, na ni kweli kwamba mwenzake ndo anamtia moyo,
Kwa sababu wanaume wengi akishamwona mwenzake mgonjwa anakimbia.
anakimbia.
Na ndio anatafuta sababu za kuwa na bi mdogo sasa.
Mdogo sasa, ila weight inatakiwa apungue kidogo, uzito uzito.
Sana. Na mimi nimemwambia tu, bwana, bila uzito bwana tutacheza.
Kwa nalalamika sana kwenye ngazi, naambia hapo unatakiwa ushuke hata mara 5. Ingekuwa mimi dokta, ingekuwa nakwambia uje kila siku unapanda hapo na kuzunguka, alafu makusudi na kutuma sokoni tukanunue limao moja, unarudi unapanda. Sasa tatizo watu wanakula vyakula alafu hawavunji, wanakaa tu. Bibi akamwambia mume wake inabidi ujenge ghorofa.
Na hii inanisaidia kupanua wigo wa kufikiri.
Yeah. Kweli.
Ndio unapokutana na changamoto inakusaidia kuona nini ufanye ili uweze kutoka hapo. Sasa unaona nilichofanikiwa hapa, ile kaki ya juu ya mstari imeondoka, imebakia alama mbali ambayo imekatika katika.
Yeah. Kwa hiyo.
Sasa hizi siku ambazo tunasubiri hii ambayo nitaikutengenezea ni ambayo itachukua wiki.
Ndio.
Ukiamka ile saa 12 inabidi uweke alamu.
Ndio sawa.
Saa 10 tu na mbili unachukua vitunguu punje 3 na meza.
Vile vya
Hivi ya kawaida tu.
saumu.
Ile kitunguu saumu.
Okay. Sio vile vya Kichina. Hivi vya kwetu hivi.
Hivi kwa tu hivi. Kabla hata hujapiga mswaki.
Meza.
Unameza, alafu unatulia. Kama ni chai, kama ni uji inakuwa ni saa 2. Lakini iwe saa 12 asubuhi.
Ninywe hiyo.
Yaani au saa 11 kama unaamka hivi kumshukuru Mungu, basi unameza ile. Unapumzika baada ya muda, kama nakupiga mswaki, kama ni kwenda ofisini, kama ni kunywa chai, lakini ukishameza ukae saa 12, saa 1.
Ndio.
Yaani chai kama ni chai, kama chochote kifanyike kwenye saa 3.
Ya saa 3.
Sana mimi kesho sitaki kuwasumbua watu, watakuwa kwenye maibada yao kanisani.
Ndio.
Nafikiri Jumatatu tutaiandaa. Kwa hiyo Jumatatu mpaka Jumatatu nyingine
Ndio.
itakuwa siku ya 7, Jumanne sasa. Mungu akipenda inabidi mje asubuhi.
Nije. Sawa, hakuna shaka. Hakuna shaka. Kwa hiyo nitaendelea na hii 4A5.
Uendelee naye tu. Kwa sababu hapa unajua ungekuwa ni tunatibu HIV. Sawa. Nimekupa upumzike ilikuwa ni dakika ngapi?
Hapo hivi ilikuwa ni 30 minutes.
Dakika 30. Huwezi kuondoa virus kwa dakika 30 kwa kiwango hichi ambacho tumefikia.
Tunakiona ni kweli.
Ya damu bwana ikiwa na mafuta. Mtu mwenye moyo mdogo atakuita tapeli.
Okay.
Na ukizidisha kiwango cha kuondoa mafuta utaona kipimo lazima kiwe kishuke.
Kinashuka. Okay.
Shuke. Sasa ikiwa imeshakuwa hata kwenye madini ya chuma, ina kile inapozalika ina maana yanapanda, hapo ndo tunapokuja kuchelewa. Sasa tujaribu kuona. Sasa hii tumeigawa, unajua kuna mtu mmoja mmoja unaweka kiwango ambacho kinachotakiwa. Sasa kwa sababu watu ni wengi, huendi kwa viwango vile ambavyo vinavyotakiwa.
Ndio. Simama nako ni adhabu. Nakumbukaga scouting shule ya msingi, alafu nikiangalia jamaa amevaga magombana huko magetini, da.
Kazi.
Sasa hizi kazi zingine hizi bwana.
Okay, sasa tumefika dakika 15. Hivyo resta vizuri. Unaona sasa tumeshuka wiki kwa kiwango kizuri.